Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، أوصيكم أول نفس بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. صدق الله العظيم. إخواني في الله، يقول سبحانه وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sadaqa Allahu alazim. Ikhwani fillah, wapenzi watukufu, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aula yote na kuhusieni mwanzo kabisa nikihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Rabbu jala jalaluhu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wamefanikiwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kufanikiwa kwenyewe si katika maisha tu haya maisha ya kiakhera tu, la, wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wamefanikiwa dunia yao na akhera yao, kwa sababu ndani ya maisha yao kutakuwa na takwa Allah. Ukipatikana ucha Mungu, ukipatikana khusra, hasara, basi hakuna neno nadama, majuto yanakuwepo hakuna, kwa sababu huyu mtu anakuwa ndani ya ucha Mungu, anajua ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yani msiba wa muumini kwake ni kheri, akifikwa na shari kwake ni kheri, na akifikwa na kheri kwake ni kheri zaidi, kwa sababu akipata kheri anashukuru, akipata na msiba pia anashukuru. Na sifa ya kushukuru, Allah anasema yule mwenye sifa ya kushukuru shukuru kwa Mwenyezi Mungu, basi Allah atakuwa anamzidishia kwa ile shukurani yake ambayo anayoionyesha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema la in shakartum la azidannakum, mkiwa na sifa ya kunishukuru basi nitakuwa nawazidishieni.
Watukufu wa Islam, hutubatuna al-yawm, hutuba yetu siku ya leo, yani istidad, kufanya maandalizi ya kukutana na Mola wetu, au kwa upande mwingine maandalizi ya kuziandaa maiti zetu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kwa sababu gani nimeamua kuzungumzia hii hutuba, maandalizi ya kuandaa maiti na sisi wenyewe kujiandaa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini? Juzi kati umetokea msiba sehemu fulani, sipataji jina. Ulipotokea ule msiba, baada ya msiba kwisha, wale waliofiliwa wakapata msiba mwingine mkubwa wa deni, kwa sababu tu watu wameacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa akizika vipi na alikuwa akifanya maandalizi gani dhidi ya maiti mpaka anafikishwa kaburini. Kwa watu kukosa ule utaratibu wa kufuata alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye msiba watu wanaongeza msiba. Ndio maana nikaamua nilizungumzie hili. Familia fulani, ile familia ni dhaifu sana. Nikisema dhaifu, ni dhaifu ya kiuchumi. Wamefiliwa na maiti wao au na ndugu yao. Kipindi cha msiba, jambo la kwanza walichokifanya, walienda kuwazima pesa dukani ili kuwaandalia watakaokuja kuzika msiba ule, na ni jambo ambalo halipo katika Uislamu na si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani maiti yeye anaandaa kuhusu, ana uchungu kuhusu marehemu wake, hapo hapo anaumiza fikira, nyie mtakaokuja mtakula nini? Itakapotokea ile dharura, hakuna jinsi, labda ndugu wa mbali wamekuja, muda wa kuondoka umechelea. Hapa ndipo wanaweza kufanya maarifa, kwa sababu watalala pale, lakini sio kila anayekwenda kushiriki lazima ale kwenye msiba. Huu ni mtihani na ni msiba mzito tuamwongezea aliyofiliwa. Na kwa sababu watu wameacha mafundisho ya Mtume sallama, kilichotokea kwenye hii familia baada ya watu kuzika kuondoka, wana deni la 200,000. Mpaka anavyozungumza hapa kwenye hii hutuba halijalipwa hilo deni. Deni hilo la nini? Walikopa mchele, walikopa sijui kitu gani, walikopa sijui unga, walikopa. Lengo wanayekuja kuzika wale, nyinyi mna furaha gani kwenda kula pale? Tuzike kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tufuate utaratibu aliotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili ni dogo katika kubwa zaidi. Marehemu aliagwa, subhana al-Malik al-Quddus. Yani sasa hivi misiba yetu ya Kiislamu tunaaga ni marehemu. Yani mtu kafa leo, Muislamu anawekwa mpaka siku tatu, fulani afike, fulani afike, aagwe. Watukufu wa Islamu, hii ni kukopi na kupesti upande mwingine alafu tukaleta kwenye Uislamu, au kuuendesha Uislamu kwa kutumia akili zetu. Tumeliona hili zuri, basi tukopi tuliweke tu kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktum fikum amraini, nimewaachia nyinyi majambo mawili, lan tadhillu ma tamassaktum bihima, hamtapotea mkishikamana na majambo mawili hayo, kitabullahi wa sunnatan nabia, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo tunasema tumeacha mafundisho, tunachukua magharibi tunauleta pale, marehemu anaagwa. Siku tatu zinafika, marehemu afike fulani, afike fulani, afike fulani. Baada ya hapo tukishakamilisha siku tatu hizo ndo anaenda kuzikwa. Watukufu wa Islamu, tunakokwenda huku sasa tumebakiza tu kuweka msalaba juu ya kaburi. Huku tunapokwenda mbele tunachobakiza ni hiko tu basi, na kingine kilichobakia kumvesha suti maiti, hicho ndo kilichobaki. Watukufu wa Islamu, kuzika kwetu sisi ni ibada. Yani kuzika ni ibada kwa sababu kuna mafundisho special Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyafundisha katika namna ya kuzika marehemu wetu au maiti zetu. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yani mtu akilizusha jambo hili alina asli yoyote katika dini yetu hii, atarejeshewa mwenyewe hilo jambo lake. Sasa tutambue kwamba kuzika ni ibada, na ibada yoyote haitakiwi kufanywa kwa mujibu wa mafundisho aliyoelekeza Allah kwa kupitia mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inakuwaje sisi hivi leo tunaaga maiti? Inakuwaje maiti inaachwa zaidi ya siku 3 mpaka fulani afike, mpaka fulani afike? Sheria ya maiti inapokufa hairuhusiwi hata kusafirishwa, yaani kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Sheria hii haipo katika Uislamu. Tunafanya tu kimazoea mazoea tu basi. Kama hifadhi imepatikana pa kumstiri papo, basi anapofia maiti hapo hapo ndipo anapotakiwa azikwe. Lakini utasikia mjomba fulani kagoma, kasema, anasema maiti irudishwe, lazima ikazikiwe kwetu. Mjomba fulani mtume watukufu wa Uislamu, mjomba fulani ni wahai, au baba mkubwa ni Qur'ani. Turudini katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, nimewaachieni mambo mawili, basi shikamaneni na mambo mawili hayo, kamwe hamtapotea. Ila mkitumia akili zenu mtakwenda kombo. Mkitumia akili zenu za kufikiria kwamba hili mbona kama linapendeza pendeza, kwani lina tatizo gani? Lakini halipo kwenye Qur'ani, halipo kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama tutakwenda kumtafuta wa kutulipa hivyo tulivyovifanya, na sivyo tu kumtafuta wa kutulipa tulivyovifanya, pia Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza. Watukufu wa Islamu, kukaa na maiti muda mrefu tusione kwamba ni furaha au tukajisikia ni faraja, au kama ilivyo sasa msiba ni neema. Watu wanasema msiba ni neema, tutachangiwa pesa. Sivyo mambo yalivyo. Mtume anasema yawezekana nyinyi mmekaa na balaa ndani mwenu hamjijui, mmekaa na balaa zito muda wote, linaweza kikatokea chochote kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi aliyopokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasemaje? Asri'u bil janaza, fanyeni haraka sana kuliwaisha jeneza kaburini. Yani maiti itakapokufa ikafiniwa haraka haraka, hivyo sanda haraka haraka iwaishwe kaburini. Msifikirie kwenye vichwa vyenu au katika akili zetu kwamba kule kumchelewesha ndo tunachelewesha adhabu, la hasha, au kwamba ndo ataenda kusamehewa kwa kumchelewesha, la hasha, kwamba kumchelewesha kwenu munajichelewesha balaa katika nyinyi mliopo hai. Sasa maiti ikifa, basi iwaishwe haraka kwenda kuzikwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asri'u bil janaza, fanyeni haraka kuliwaisha janaza. Fa intaku saliha mathalan, huyo mtu kama amekufa ni mtu mwema, anapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mcha Mungu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa khairun tuqaddimuha ilayhi, basi bora mumfanyie haraka haraka akaziwai kheri zake, msimcheleweshe. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hairuhusiwi maiti kuagwa. Haya ni mazoea tuna ni akili yetu katika dini tunatumia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, anasema fa intaku siwa dhalika, mfano ikiwa huyo mtu si mwema, yani ni mtu wa ovyo ovyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasharun tadaunahu an riqabikum, hakika mmeiweka shari katika mabega yenu au katika shingo zenu. Yani nyinyi mnaona sasa, ikiwa mmebeba, kama mnachelewesha kupeleka maiti kaburini, mmeweka shari katika mabega yenu. Mathalan huyu mtu akiwa ni muovu, je, mkiwacha ndani inakuweje? Mmeweka balaa ndani mwenu hali ya kuwa nyinyi hamjui. Watukufu wa Islamu, mazoea katika dini au mtu kufata dini kwa kutumia akili yake ni jambo ambalo ni hatari mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi Tumeshaachiwa mwenendo special na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema katika hadithi, katika riwaya ambayo ameipokea Imam Muslim, anasema fa khairun tuqaddimuha alayhi, mfano kama mtu huyu ni shari, basi nyinyi kufanya kumtanguliza kwenu ndio bora. Yani mtu kafa, basi akafiniwe haraka, yasichukue masaa mengi tena, mpaka mjomba, mpaka shangazi, mpaka hasa. Mathalan, swali dogo, swali basita la kujiuliza, marehemu amekufa. Haya, akishakufa marehemu wa kike mathalan, wa kiume, huyu shangazi anasubiriwa anakuja kufanya nini? Kumkosha? Au mjomba anasubiria kuja kumkosha? Atakuja atafikia tu huko, mtashughulika nini? Sasa mnachokisubiri ni nini? Na mkae mjue kwamba hii ni ibada, si kama ni jambo tu ambalo limetungwa tungwa tu, la. Na ndio maana kwenye kuzika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa utaratibu special mpaka namna ya kwenda makaburini. Watu wasipige mayowe, watu wasipige zogo, tena mpaka kufanya ile takbira imezuiwa kisheria, isipokuwa baadhi ya ulama kwa kutumia hekima na busara zao wakasema watu watazungumza Simba na Yanga, watu watazungumzia kuhusu mali, watu watazungumzia kadha, basi bora tumtamke hata Mungu at least, japo si sawa, lakini bora tumtamke Mungu kuliko kuzungumzia Yanga na Simba au kuzungumzia mpira kipindi twaenda kuzika. Ndio akaweka ile takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa hekima tu ya kupunguza ile zogo la kidunia kipindi watu wanaenda kuzika. Lakini ukilitafuta kisheria hulikuti. Sasa ikiwa hilo haliruhusiwi, ikiwa hivyo ni ibada special, inakuwaje sasa sisi tunaenda kwa mujibu wa mafundisho ya nani? Maiti tunaaga, akitoa kuaga anapelekwa sehemu fulani, anaagwa. Hii siyo mila aliyotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, wapenzi watukufu, katika hadithi aliyopokea Ibn Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaqulu, anasema idha qudiyatil janaza, yani pindi mtakapokuwa mnapomalizwa shughuli ya janaza, mfano mmechukua maiti, mmekwenda mpaka kaburini, mmezika, wajibu wenu kilichobaki sasa ni nini nyinyi ambao mliokuwa hai? Kumwombea dua yule maiti. Sasa hapa watukufu wa Islamu ndio nataka munisikilize kwa makini kuliko sehemu zote. Sizungumzii umaulidi hapa, sizungumzii sijui usalafi hapa, sizungumzii uansari hapa. Ninachozungumzia ni haki. Ichukue ifanyie kazi, ukiona upuuzi acha. Baada ya kushakuzika maiti, kashazikwa kashamaliza, mmoja anasimama juu kumwombea. Jambo zuri sana, alhamdulillah. Aombe kweli, amwombee maiti, dua ile ya maiti kumwombea, tena imethibiti. Mtume asema maiti yenu atakapokufa simameni mmwombee, hakika hivi sasa yusal, wanaulizwa. Lakini min asafi shadidi, katika sikitiko kubwa, kuna ibarati ambazo zipo zimewekwa katika vitabu. Anakuja mtu anasoma kabisa, alana yaatika malakani, sasa hivi wanakujia malaika wawili, usiwahofu wao wewe. Fa idha saalta, watakapokuuliza man rabbuka, nani mola wako, hala usiwe na pressure, kul rabbi Allah. Wewe wakikuuliza haya maswali, nani mola wako, sema tu mola wangu ni Allah, Mtume sallallahu alaihi na Muhammad ndio mtume wangu, Qur'ani ndio kitabu changu. Yani wewe mtu kasimama juu anamwambia wasikuhuzunishe hao malaika, hao ni viumbe tu miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanal malikil quddus. Yani malaika ni viumbe tu wa kawaida katika viumbe vya Allah. Allah anasema katika Qur'ani, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ghiladhun shidadun la yaasuna Allah ma amarahum. Malaika ni wakali, wana nguvu, alafu kawaida yao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo analowaamrisha. Wayafaluna ma tu'marun, kisha wao wanafanya tu kile ambacho wanachoamrishwa. Huyo munkari wa nakiri Wanasema ile sauti yake akizungumza si sauti kama unavyoona sauti ya kawaida. Wanasema sauti yake akizungumza kama radi vile. Sauti yake akizungumza ile marabuka, sauti yake kama radi. Sasa ikiwa malaika mwenyewe sauti yake ni hivyo, alafu wanasema kwamba hao malaika hata yule mtu mwema namna akija lazima wampokee kinamna vile vile kama walivyo, mpaka ithibiti kwamba huyu mtu kweli salihun, ni mtu mwema, ndipo watakapoanza kumkirimu na kumwandalia maandalizi ya watu wema. Sasa hapa mtu anasema wanakujia malaika wawili, wewe wasikuhuzunishe wala wasikupe presha, hao ni viumbe tu miongoni mwa viumbe vya Allah. Wakikuuliza man rabbuka, sema tu rabbi Allah. Wakikuuliza ma kitabuka, sema alqurani kitab. Usiwe na wasiwasi, ni viumbe tu katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, unamwambia maiti muda huu, acha malaika, jini tu, jini tu kutane naye uso kwa macho, sio malaika, jini tu uso kwa macho, taharuki yake inakuwa si mchezo. Sasa siku moja zama za Nabii Isa, Nabii Isa Allah alimpa nguvu ya kufufua wafu na akawarudisha duniani na akawa, yani kama katika miujiza ambayo aliopewa Nabii Isa. Sasa siku moja ilikufa maiti toka enzi ya Nabii Musa. Nabii Isa katika ile miujiza yake alimfufua huyu bwana. Alafu watu wakamuuliza, we bwana, toka ulipokufa hem tuambie ile uchungu yani hali ikoje? Anasema wallahi, toka nilipokufa namna hapa leo mnavyoniona utasema nimekufa juzi, ule uchungu wa mauti bado nausikia. Subhanal Malik al-Quddus. Sasa huyu mtu miaka tele asikia uchungu wa mauti muda ule. Wewe sasa hivi mtu kafa leo unamwambia hao ni viumbe tu, na huyu ukijumlisha uchungu wa mauti atakujibu wajibu tu hao. Watukufu wa Islamu, kidogo hii kitu tuiangalie kwa macho mawili. Tuiangalie kwa macho mawili. Wajibu tu hao malaika au viumbe ni miongoni mwa viumbe vya Allah. Subhanallah. Leo tu hivi leo Mungu akupe mtihani uhukumiwe tu mahakamani pale, unakwenda gerezani, Segerea wapi, sivyo? Alafu kipindi unakwenda mtu anakuambia wale wajela jela kule wasikusumbue. Yule afande ukimwona kuna askari mmoja anakaga mlangoni, huyo asikwambie kitu. Bana kule kuna nyapara msima, huyo ndo asikusumbue kabisa, wewe muulize tu, mimi naitwa Muhammad Juma, nimefanya kosa fulani. Hivi kiakili tu, ukiacha maisha ya kiakhera, kiakili tu hapa duniani, hivi huyu anayekwambia unaweza kuzingatia anayekwambia? Huyu anayekwambia ushahukumiwa waenda jela, sio? Sasa unakwenda na anakwambia bana, wale magereza wale, wana shida wale shehe, watu tu kama mtu kama wewe. Wale hawana tatizo lolote. Wakikuuliza umehukumiwa, umefanya kosa gani? Wewe usiwe na wasiwasi nao hata kidogo. Hivi kwa msemo huu anaokupa nasaha huyu mtu, wewe kipindi waenda jela utauchukua kweli? Waislamu tuambizane kweli, utauchukua huu? Si utamwona huyu mtu ana akili? Ndio nimeshahukumiwa sasa kwenda sehemu mbaya, afu unaniambia kwamba eti nisione wasiwasi tu, yule mjela jela usione wasiwasi naye, yule magereza usimuogope, yale magoboro yashike hivi wala asikushughulishe. Ha! Watukufu wa Islamu, turudini kidogo nyuma, tudadabbar, tuzingatie kidogo. Sasa ikiwa hapa mambo ya kidunia, mtu akishahukumiwa anataharuki, sijui huko nitafikia mafikio gani, nitafanyweje, itakuwaje. Hakuna mtu hata mmoja aliyehukumiwa jela hii yetu ya kidunia akarudi akakwambia bwana kule ukipazoea hakuna shida, hakuna. Kila anayekwenda akiwa kwamba bwana we sikiliza bwana, kuwa na tahadhari, kule si pazuri. Ikiwa hii ni jela ambayo kaiandaa mwanadamu ambaye ni sawa na wewe, iwaje atumwe malakul munkar wa nakiri, humjui alivyo, humjui. Subhanallah. Alafu wewe waambiwa tu bwana, huyo mjibu tu, huyo bwana hana shida huyo. Wanasema kwamba hii inatusaidia sisi tuliokuwa hai. Ni ukweli, tunafanya kwa ajili ya sisi tuliokuwa hai. Mbona tukiwa inasoma watu hao hadhiri wako mbali na hapa? Watukufu wa Islamu, ndio maana nikasema sizungumzii umaulidi wala sizungumzii sijui usalafi wala uansari, nazungumzia vitu vichukueni kwenye akili vyenu. Tufanyeni istidadi ya kukutana na Mola wetu kabla hatujakutana naye. Ndio pale Allah asema katika Qur'ani, mwenye kutoa hatoe, Mwenye kujipinda ajipinde, kwa sababu sehemu hiyo yenyewe si sehemu ya kawaida. Maneno ya Hani Maula Uthman. Hani huyu ni mtumwa wa Sayyidina Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja amuuliza bwana wake ambaye ni Sayyidina Uthmani, anamwambia, ya Uthmani, tudhkaru aljanna wan nari fala tabki wa tabki min hadha. Wewe Sayyidina Uthman, wewe ukitajiwa habari ya pepo, ukitajiwa habari ya moto, ukitajiwa siku ya kiyama, hulii, unalia tu kwa kusimama tu kwenye kaburi. Kwa nini? Hapa kuna jambo gani? Sayyidina Uthmani anamwambia yule mtumwa wake, anamwambia, inna sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimepata kumsikia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, innal qabra awwalu manzili min manazili al-akhirah, hakika kaburi ni katika vituo vya mwanzo miongoni mwa vituo vya kuielekea akhira. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu, mtu akiokoka na kituo hiki basi ajue anapokwenda huko kutakuwa kwake ni kheri. Fa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu, kama mtu akifeli kwenye kituo hiki, wallahi anapokwenda huko ni balaa tupu, asithubutu kwamba huko mbele atakutana na kheri. Ndiyo maana mimi nikisimama sehemu tu ya kaburi ninalia kiasi ambacho hakina mfano. Yabki hatta yabulla lihiyatahu, analia mpaka zile ndevu zake zinaloa machozi, yani kana kwamba vile mtu kanawa maji, kwa kusimama tu kwenye kaburi. Anapajua hii sehemu. Sasa mtu kazikwa, cha ajabu katika kitu chenye kusikitisha, nimekwenda msiba mmoja, watu washazika, washamaliza, wallahi ladhimu, kachukuliwa bwana mmoja ana kiduku, kiduku kanyoa kiduku, kaveshwa kofia, kavuliwa mtu mmoja, kapachikwa yule bwana, kwa sababu kusoma Qur'ani anajua, kaveshwa, akamwambia njoo some nini, njoo msomee marehemu hapa dua. Subhanallah, huyu wa kumsomea marehemu dua hapa na kiduku hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kaza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kufanya kaza. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mal kaza ya Rasulullah, nini hiyo neno kaza ya Rasulullah? Tahliku sha'ru ba'd wa tatruku ba'd, yani kunyoa nywele baadhi alafu baadhi ukaziacha. Hicho kitu Mtume kakikataza, yani ukinyoa nyoa zote, ukiacha acha zote. Kama nywele zako wewe kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaweza kufika huku, basi acha zote, ila uache kwa mafundisho ya Mtume. Usiache alafu ukasokota mibidude hivi ukasema mimi kwa sababu nimeruhusiwa kuacha zote ukafanya hivyo. La, kama nywele zako wazisafisha vizuri kwa utaratibu mzuri, ziache zote, na ukiamua kunyoa basi nyoa zote, au ukikata kata saizi moja. Usinyoe ule mnyoo wa Kiyahudi, ule ni mnyoo wa Mayahudi wa Roman, askari wao ndio walikuwa wakinyoa wakiacha katikati nywele namna hivi. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa ish minhu, mtu mwenye kujishubisha na watu fulani basi siku ya kiyama atafufuliwa nao. Sasa huyu kijana kachukuliwa, kawekewa kofia, kaitwa kwa jina na alihifadhi jina lake, we fulani, hebu njoo hapa. Katoka huko kaja pale, kasimama kwenye kaburi juu, anamsomea maiti ile marabuka, inaitwa nini, tarqini. Mkononi mwake ana zile nini zile, subhanallah, wanazita nini wenyewe, wanavaa wanaume sasa hivi, na ni haramun kuvaa mavazi ya mwanamke, mwanaume kuvaa mapambo, sijui chembe, sijui kitu gani, ndo kasimama yuamwombea maiti. Wewe unajua sekeseke lililokuwa hapa wewe? Mbona tunafanya istihzai katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Watukufu wa Islamu, niwaombeni na niwahusieni na nikihusia nafsi yangu, tuzikeni kama alivyozika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua hatujakataza kuombea shekhe. Mimi sijakuja kuharamisha hitima hapa, msije mkaninoti vibaya, mashika haramisha mambo yote. La, hiyo hitima umefanya ukufanya utajua wewe na utaratibu wako. Dua watu watakuombea, lakini hii dua ndugu zanguni sio ndo ngao ya kukuokoa na moto wa jahannam wewe. Hata sokoni shekhe, mtu akienda amenunua nyanya, kitunguu, bizari, kadha kadha, anaweza kumwambia mwenye genge niongeze basi kidogo. Mwenye genge anaweza kumuongeza, we mteja wangu, au sivyo? Lakini shekhe, wewe toka na kikapu chako nyumbani kwako cheupe, huna mia nyekundu, afu nenda sokoni pale, afu wape jamani niongezeni. Watasema huyu kweli kidogo amnazo, tukuongeze kwa kazi gani? Kwa ajili hiyo Tuzikeni kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu kafiwa na marhumu wake, basi twendeni pale kwa uchungu, ikiwezekana tutoe vyetu tumwenzi maiti. Maiti kikafiniwa ifanywe haraka kupelekwa kaburini, na ikifikwa kaburini, kama sisi tuna huruma ya kweli na maiti, huu muda ndio muda wa kumwandaa maiti wako, mfanyie dawa. Wewe bwana husali, una uhasama gani na Mwenyezi Mungu? Wewe bwana hufungi Ramadhani, unakula hadharani, una matatizo gani? Vipindi vya swala ukivikusanya zote dakika 7 7, ukijumlisha ni lisali moja tu tunamwabudia Allah mchana kutwa mpaka jioni tunaenda kulala. Ni lisali moja tu. Tena hapo tumefanya maximum ya juu dakika 10 alfajiri mathalan, adhuhuri dakika 10, asiri au alfajiri tunaweza tukafanya dakika 20 kwa sababu ya somo sura ndefu kidogo. Dhuhuri tufanye dakika 10, 30 hizo. Alasiri dakika 10, 40. Magharibi dakika 10, ngapi hizo? 50. Aisha dakika 10 tufanye ni sali moja tu ndio tunamwabudia Allah. Mfate ndugu yako bil hikma wal mauidha, muaidhi ndugu yako, mwambie fulani, ndugu yangu, maisha haya fatara basita, maumbile yake ni ya muda mfupi. Fanya istidadi ya kumwabudia Mola wako. Maisha ya kaburini maandalizi yake yanaandaliwa hapa. Wewe ndio utakuwa una huruma ya kweli na ndugu yako, sio siku ya kufa eti ukatoa pesa nyingi, watu wakachinja mambuzi tele, mfano wakachukua labda ngamia, sijui ng'ombe, mchele ukaliwa kilo 500, watu mpaka wasifie, sema shughuli bwana ilikuwa kwa bwana fulani, bwana tulikula kweli kweli. Watukufu wa Islamu, haya ni mazoea, na kama tunayafanya tuchukulie ni katika ziada ya kumwombea maiti. Ila kama una huruma, sio kumnunulia mang'ombe na ikasoma Qur'ani nyingi, hali ya kuwa yeye mwenyewe Qur'ani haijui. Ilikuwa mpaka siku akirehemiwa maiti na anaenda kuitoa juu ya ghara na futa futa mcha, haijui. Wewe unamsomea kipindi huko hayupo, itamsaidia nini hii Qur'ani? Si wamdanganya huyu. Kwa ajili hiyo, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye huruma ya kweli amwandae mtoto wake sasa hivi. Swali, mtie bakora kweli kweli. Kama kugombana, gombana naye kweli kweli, mwambie usinifanyie maskhara kama husali. Kama mke hataki kusali, basi ifanyike talghibu. Ikifikia hatua kuachana kwa wema, bora muachane kwa wema. Ikifikia hatua kama kuishi kwa wema, lakini sio kukaa na taru kuswala miaka zaidi ya 20 yuko ndani, sio kweli. Anakufa, unaenda kumweleza nini Allah? Kwa ajili hiyo, huruma ya kweli sio kwenye juu ya kaburi mtu akishakufa. Huruma ya kweli mtu aandaliwe kipindi yuko hai. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haya tuliyosikia tuyafanyie kazi, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ithibati ya kuyajibu maswali ya kaburini kwa vile yanavyotakikana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na adhabu za kaburi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, usikum awwala nafsin marratan thaniya bitaqwallah. Wapenzi watukufu, na wahusieni tena na nikihusia nafsi yangu katika kumcha Allah. Sipo hapa kiushabiki, sipo hapa kimadhhabu, sijakuja hapa kuzungumzia madhhabu wala ushabiki wala sijui kitu gani. Nimekuja kuizungumza haki, ifateni. Wallahi, maiti tunakwenda kuwazika, hali ni ngumu shekhe, hali ni ngumu vibaya mno. Sisi tunachukulia tu vitu vya kawaida, vitu vya kawaida tu, tunaona tu vitu vyepesi vyepesi tu, lakini ukweli wa mambo, maiti zetu wanapokwenda huko, hali sehemu wanayokwenda kufikia, wewe jiulize, ndio iwe jioni ya mwanzo unaingia kwenye mwanandani. Mwanandani yenyewe shubiri moja, haukupi nafasi ya kugeuka kulia wala kushoto, utakavyowekwa ndo hivyo hivyo.
Mwanandani huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raudhu min riyadil janna au hufratun min hufarin niran. Kaburi hili linaweza likawa ni katika mabustani ya pepo au mashimo ya moto wa Jahannam. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maiti waipeleka pale, aidha mnaitia motoni au mnaipeleka pale kwenye shimo mnaitia peponi. Ndio kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume. Tuchukulie mnampeleka maiti, mmemtia motoni, hana sala. Mtu amwambia swala, anakuambia wewe, mimi nimeanza kuijua swala kabla babako hajazaliwa. We bwana we, soma Qur'ani, fanya adhkari, punguza hizi porojo, punguza hizi habari sijui ya Manchester kidudu gani, ndio mambo ambayo yameshika tama. Mimi siku zote nikipanda kwenye mimbari nawaambieni, subirini malakul mauti akushike, ndio utajua kwamba Manchester na kidudu gani sijui ndio kina maana. Huo muda shehe unaopoteza kuzungumzia haya mambo ya mipira, mdhukuru Allah. Ya ayuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, msabihini Allah asubuhi na jioni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inni astaghfiru rabbi, mimi namtaka msamaha Mola wangu kwa siku zaidi ya mara 70. Wa fi riwayati nimekuja zaidi ya mara 100. Hichi ni kipenzi cha Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zake za nyuma na zijazo. Lakini wallahi alazim, angalia hofu yake kwa siku anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, istighfari na toba zaidi ya mara 100. Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, katika watu waliobashiriwa wale watu 10 kuingia peponi wakiwa hai, Saidina Umar yupo. Lakini siku moja Saidina Umar kwa hofu yake dhidi ya Allah anasema, laiti siku ya kiyama Allah uchukue umma mzima, kisha awaambie watu wote ingieni moto, ingieni peponi, nataka mtu mmoja tu nimtie motoni. Umar anasema wallahi, mtu mmoja huyo nina hofu nisije nikawamie. Mtu mmoja huyo nina hofu nisije nikawamie. Sasa iwaje huyu hana sala, hana funga, hana chochote, unamwambia tu shehe, wakikujia malaika wajibu tu au viumbe tu kama wewe shehe. Allah tufahamishe tupate kuifahamu haki na tuitekeleze. Huu ni msiba na ni mtihani mzito shekhe. Watukufu wa Islam, tufanyeni istidadi ya kwenda kukutana na Mola wetu ili kwa mazuri. Tusitegemee mtu atakayetuombea. Hakuna mtu shekhe anayempenda kama babake, lakini akizika siku tatu mtu kashasahau. Hakuna mtu anayempenda kama mkewe, lakini mtu akishazika baada ya wiki kashasahau, ambayo walikuwa wakilala kitanda kimoja, wakifanya jimai pamoja, wakifurahi pamoja kisheria, lakini baada ya wiki mtu anasahau, anafanya taratibu za kuoa mke mwingine. Na mke ni hivyo hivyo, baada ya wiki anafanya, japo sheria haimruhusu, lakini kwenye akili yake kashafikiria nikimaliza eda tu niolewe na fulani. Watu wanapanga bajeti, yani wiki tu washakusahau. Sasa kwa kwenda na masurufu haya bila sala ndio itatusaidia kweli jamani? Hii hapa juu ya siku moja na ya sekunde tu. Allah tufahamishe kila la khairi. Watukufu wa Islam, kikubwa zaidi tufanyeni maandalizi na tutoe vilivyo vyetu kwa ajili ya Allah. Kwa kumalizia hotuba yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabla an ya'tiya ahadakumul maut, yani toweni vile mlivyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla mauti haijawafikia. Kuna muda utafika mtu atasema ya Rabbi akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi akhartani, nicheleweshe ya Rabbi, nicheleweshe. Laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi ole wangu, laiti ungelichelewesha kwa muda uliokuwa wa karibu. Fa asaddaka wa akum min as-salihina, nikatoa sadaka nami nikawe miongoni mwa watu wema. Allah anasemaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi hata kwa sekunde. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah anajua yote yale mnayoyafanya. Yaani unachokifanya unajua. Hata Allah akikwambia nikuachie mwaka mmoja, huwezi kurekebisha ndani ya mwaka. Kwa ajili hiyo, watukufu wa Islam, chukueni haya majambo niliyowaeleza. Jambo la kwanza, tusiage maiti. Sheria ya Uislamu inatukataza wazi wazi, bila chochote. Maiti haagwi. Akishakufa maiti afanyiwe yale mambo ambayo yameamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafiniwe. Akishakafiniwa avishwe sanda, akishavishwa sanda asaliwe, akishasaliwa azikwe. Jambo la pili, Tutakapobeba majeneza basi tufanye spidi katika kufanyaje, kuyawaisha kule tunapoyapeleka. Na jambo la tatu na la mwisho zaidi, tuwaombee dua pale tukizika tu, tuombe dua, tuwaombee wale marhumu au yule marhumu aliyokufa. Hadithi hii ya Sa'id ibn al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, namalizia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qudiyatil janaza fahtamiluha, yani litakapomaliziwa masala ya janaza kusaliwa likabebwa la mtu, ala aqabikum, katika mabega yenu mkambeba yule mtu. Fa in kana saliha, yule mtu akiwa ni mwema, faqalat, yule mtu anasema qaddimuni qaddimuni, jamani, niwaishieni niwaishieni, ana furaha, jamani niwaishieni haraka haraka, kwa sababu mtu atakapokufa tu hufunguliwa kule anapokwenda, huwa anapaona. Mwingine anapaona kwenye sakaratul mauti kabla hajafa. Ndio maana unakuta kuna maiti zingine shekhe, subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, maiti inatoa macho inatisha. Ndio maana maiti inatakiwa akafiniwe na ndugu yake, ili ile siri ya ndani waijue ndugu tu wao wenyewe. Wa in kana ghaira saliha, anasema kwamba mtu akiwa si mwema, amewekwa katika jeneza, anapelekwa kaburini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam faqalat, huyu mtu atasema ya wailaha, ya wailaha, ole wangu, ole wangu, ya Rabbi, aina tadhhabuna, aina tadhhabuna, wapi mnanipeleka, wapi mnanipeleka. Analalamika, kashaona jahannamu ile, malaika Munkari wa Nakiri wale wansubiri. Alafu wewe ufike tu mwambie hao ni malaika tu wa kawaida, shehe, wajibu tu. Yeye mwenyewe hapa maiti anasema ya wailaha, ole wangu jamani, nakwenda wapi? Aina tadhhabuna, mwanipeleka wapi huku? Alafu wewe uje tu hapa juu useme hawa malaika wawili hawa na tatizo, wakikuuliza marabuka jibu tu, au min khalqu min khalqillah, au katika viumbe ni katika viumbe vya Allah, wasikushughulishe hao. We bwana we. Mwenyezi Mungu atupe fahamu nzuri na tuyaelewe haya, tuyafanyie kazi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yasma'u sautan kulla shay, ile kelele anayopiga maiti kipindi anapelekwa kaburini husikia kila kiumbe wa duniani, waliokuwepo katika maeneo yale wanasikia, kuanzia kuku, wanyama, sisimizi, ndege, nani, wanasikia yale makelele yanayosema ya wailaha aina tadhabuni, ole wangu, mnanipeleka wapi, mnanipeleka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa al-insan, isipokuwa mwanadamu tu anakuwa hasikii zile kelele za yule maiti. Na ndio maana watu huwa wanacheza na maiti kwenye mabega yao. Sasa hivi kuna staili, maiti ikifa inawekwa kwenye bega, basi inapigwa burudani ya mziki, watu wanacheza nayo ile maiti, wanacheza nayo kama ni siku mbili siku mbili, kama siku tatu siku tatu, baada ya hapo anapelekwa kwenda kuzikwa. Hawajui kelele anazopiga huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walau samia al-insanu, laiti angelisikia kelele hizi mwanadamu, wallahi la saika, wangekufa wanadamu wote. Subhanallah, yani ile kelele ya maiti laiti tungekuwa tunasikia sisi tuliokuwa hai, na sisi sote tungekufa kwa uzito wa ile kelele anayopiga yule maiti. Ndio kule Allah anasema katika Qur'ani, fa idha nufikha fi suri, litakapopuliza lile baragumu kwa ukelele wake, fasaika man fi samawati wa man fil ardhi, vitakufa vya mbinguni vya ardhini kwa kelele tu. Na hapa hii kelele anayopiga maiti, laiti tungekuwa tunasikia misikio yetu hii, wallahi sote na sisi tungekufa. Sasa jiulize, kelele za maiti sisi wenyewe tungekufa. Subhanallah, kwa ule ukelele anaopiga anachokiona, ndio umfikishe hapo, mwambie hao malaika wasikusumbue, ni viumbe tu katika viumbe vya Allah. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atufahamishe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, khususan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fi kama tuhibbu wa tarda fa innaka khairur raziqin. Waftah lana umurana fa innaka khairul fatihin. Waghfir lana dhunubana fa innaka khairul ghafirin. Warhamna fa innaka khairur rahimin. Wahdina wa Najina min alqaumi adh-dhalimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahaya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal birahmatika ya arhamar rahimin. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Utlu ma uhiya min al-kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.